Vigezo ambavyo vinavyomfanya mtu kuikataa haki. Yaweza kuwa anachoambiwa ni ukweli, anachoambiwa kina usawa ndani yake, lakini yeye mbali na ubishi wake akawa ni mwenye kuikataa. Sasa tuangalie ni vigezo vipi ambavyo vinavyomfanya mtu kama huyu kuikataa haki. Ignorance, ujinga, mtu kutojua na wala hataki kujua. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, hii sababu huwa alghalibu ala akthari nufus. Sababu ya pili, kiburi. Kwa wale ambao kwamba wako na sifa ya kibri, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema atawaepusha, ataweka mbali katika kutozingatia zile aya zangu. Alhasad. Na hasad, ndugu zangu, ndiyo sababu kubwa ya Abu Jahl kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kigezo cha chingine, itiba'ul hawa, kufuata matamanio. Kigezo chingine, mtu hataki kubadilisha njia ya wazee wake.